Paulo na Sila walifungwa na ngozi yako?
Hapana, kwa nini?
Ni nyororo. Kwani unakaanga ukihama from place to place every now and then?
Hapana, kwa nini?
Umejibeba?
Ai.
Mm. Unaishi na nyuki?
Hapana, kwa nini?
Tumashavu tumefurafura kama mimba ya panya.
Jesus is Lord.
Mama yako anafanyanga kazi kwa KPLC, Kenya Power and Lighting Company.
Hapana, kwa nini?
Macho zako zinawaka vizuri. Eish.
Eh,
Mm. Kwani wewe ni jiko?
okay, hapana.
Nasikia kukupepeta. Mm?
Kai.
Kwani ukipumua unapumua sanitizer?
Hapana, kwa nini?
Nasikia umeyayusha roho yangu.
Ah,
Mm. Mm. Kwani wewe umeijuana na Bathsheba? Ule wa Biblia?
hapana, kwa nini?
Ndio unaweza taka kuona ukioga.
Kwa nini?
Alafu nikukule. Mm?
Eh,
Na umeifikiria kuingia Kenya Army?
unamaanisha KDF?
Eh, KDF.
Hapana, kwa nini?
Kwa sababu nasikia kukukula asubuhi na chai.
Kai.
Will you keep quiet?
Na kwani wewe ni nduthi?
Hapana, kwa nini?
Nduthi hizi za sporting bike.
Hapana.
Ndio unaweza taka kukupanda. Unajua mkebe ya yogurt?
Eh, Kai, hapana.
Wewe unakaa hiyo mkebe. Na si matusi. Ndio unasikia kuingiza kidole hapo alafu nikulambe.
Kai.
Get out of here, man.
By the way, hata mimi unaweza niita mbura. Yaani mbura.
Mbona nikuita hivyo aki?
Si ati najitusi, ni venye naweza kushikilia kwa maisha.
Eh.
Jesus.
Kwani kwenu kuna mtu ana deal na mbao? Mtu kama seremala ama fundi hivi?
Hapana, kwa nini? Hakuna.
Ndio unasikia kukundungilia msumari.
Jesus is Lord.
Sasa njia hiyo si twende workshop.
Wapi?
Hmm? Twende nikuonyeshe.